Kazi. Lakini huyu Moses Kuria anaweza kufanya kazi na achape siasa. Na hiyo ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Watu wamebarikiwa kwa njia tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nataka kuwaomba kura, mwaka jina yangu itakuwa pale kwa ndebe, unaangalia Moses Kuria, chama hili nitakuwa nayo, nitawaambia wakati huo, unaweka tika hapo, unaona ile gari inakuja wewe wewe wewe. Na ndio mimi huyo naingia Ikulu. Na maisha inaendelea, inaendelea na nawafanyia kazi. Kwani kuna makosa nikiwaomba kura jameni? Kuna makosa? Nataka kuacha na kitu kimoja, tufikirie kitu kimoja. Kwanza tuangalie hali ya mwananchi wa kawaida. Juzi nimeongea mambo ya kuleta mayai, kuleta kuku, kuleta samaki kutoka China, kutoka Uganda. Na mimi nataka kusema, kuna watu wengine wameniambia ati mimi namchapa ndugu yangu Mheshimiwa Munya. Hapana, hata kama ni ndugu yangu ama dadangu nitasema vile vile. Manake watu wetu wako na shida. Unataka kuniambia hapa Tharaka Nithi hatuwezi kuweka kuku ikataga mayai? Hamuwezi. Ndio tulete mayai kutoka China. Kitu ya pili, na nyinyi magavana na chairman muangalie hii mambo ya kila kitu, sana sana mambo ya afya. Kitu kama afya, mambo ya elimu, mambo ya kama wale watu wanaendesha ndege. Tuweke sheria huko bunge, Bwana Spika, hawa watu tuseme hawawezi kugoma. Sasa kama mimi ni mtu ambaye niko na ndege, na wakati niko huko juu hewani nafikiria, sasa naona watu wa pilot watagoma next week. Nika imagine kama hiyo mgomo itaanza saa 6 na mimi niko huko hewani. Sasa pilot aniambie, "Mheshimiwa, sina ubaya, lakini ile masaa." Hiyo maneno tuangalie. Na pili ni maneno ya universal healthcare. Wale watu ambao wako na uwezo kidogo ya kujilipia, tusilete tukasema kila mtu alipiwe na serikali. Watu wetu wanataka tu nafasi wafanye kazi, wafanye biashara, wafanye kilimo. Ingine wakiweza, Mungu akiwajalia, wataweka ya hospitali, wataweka ya shule. Lakini kila kitu, kila kitu bure, bure, bure. Na huku tunasumbua wananchi, wakifanya biashara tunawasumbua. Na tunajua kusema ukweli, isipokuwa ni vile tunataka kudanganyana, Kenya tumefilisika, hatuna pesa. Na ni ukweli. Na tunataka huyu maskini anatoa kila kitu. Elimu bure, matibabu bure, fertilizer bure. Patieni wananchi nafasi tufanye kazi, tulime. Hiyo ingine kidogo kidogo, ile Mungu atatujalia, tutaweza kujisaidia. Nikimalizia, Mheshimiwa Pato, tutarudi hapa tena wakati hakuna mazishi. Leo sio siku ya siasa, nitakuja kuomba kura, tutaongea kutoka asubuhi mpaka jioni. Mungu asaidie na Mungu alinde. Asanteni sana.
Thank you. Asante, asante, Moses.